Kijana, habari?
Salama.
Kwema?
Kwema kwema.
Naona genge lako limetala dadi.
Kama unavyoona, si unajua vijana sisi tumeamua bora tujiongeze tu.
Sasa nilikuwa nataka ndizi hapa. Hii zote zinaweza zikagharimu shilingi ngapi?
Hizo 2000 tu hapo.
Mbili eh?
2000 tu.
Okay.
Ni hichi tu, hamna chengine.
Ni hicho tu, hakuna chengine.
Okay.
Naona genge lako limependeza. Kijana, unaonekana wewe ni mchapakazi haswa.
Maisha tena, si unajua maisha yanabadilika. Nimeanza yani hapa nimeanza na 50,000 tu, huwezi amini yani.
Yeah.
50,000 kilikuwa kimeza hapa. Mpaka leo angalia duka lilivyo, genge lilivyo sheheni mpaka duka tena nakosea binadamu.
Oh, yeah.
Duka lilivyo sheheni hili.
Yeah. Oh, sasa mimi nilikuwa na dili moja kubwa tu ambalo ninaweza likakupatia wewe pesa, ila nikikutazama naona kama utaweza kweli.
Mimi nitaweza mchongo wa maokoto. Mimi lazima niuweze. Yaani mwanangu hela tena afu nishindwe hela. Mzigo huu hapa kwanza. Umekamilika kama si binadamu lazima tusaidiane.
Okay.
Kwa hiyo hapo kama nilivyokuambia, bei 2000.
Sawa sawa. Umesema unauweza. Basi sawa.
Jamani kwanza kabisa ndugu zangu. 2000 ile pale shaenda 2000 yangu. Nataka 2000 yangu mami, sitaki hata nataka 2000 yangu.
Mama, pesa nikuonyesha kidogo. Hiyo kinywa utapata nguvu, ujisikia vizuri.
Nimeweka kindimu kidogo.
Nimeweka kila kitu.
Ila hii miogo hii siweza kuila.
Ungekula hata kidogo.
Ngoja tu ninywe chai kavu.
Mama, mimi naona huna haja ya kuwa na mawazo. Kwa sababu ukiangalia umeshadhulumiwa pesa na madeni pia unadaiwa. Kwa hiyo ukichanganya kudhulumiwa na kudaiwa ukaviweka kwa pamoja, kichwa kinaweza kikapasuka. Kwa hiyo cha msingi hapa mimi naona tuliza akili, punguze mawazo, tujue namna ya kulitatua hili jambo. Na kama kuna mtu unamfahamu ambaye anaweza akatusaidia kupata pesa, tumkope.
Kukopa tena?
Sasa mama tutafanyaje? Haya, wewe vipi na mabegi?
Mama. Shikamoo. Kendi, mambo vipi?
Shwari.
Maisha. Vipi, una shida gani? Mbona kinyonge sana leo?
Anauma.
Anaumwa? Anaumwa nini?
Ana pressure.
Presha inaanza lini?
Yaani hata nashindwa hata nisemeje.
Au tatizo vitu vyetu vile. Nikuletee hata uguseguze kidogo, maana ile inatoa pressure ile.
Kombo.
Niambieni kama kuna shida. Mimi mwanao nipo hapa nakusikiliza kama kuna shida yoyote.
Kendi, haina haja ya kuficha, mwambie tu.
Be. Bwana, kuna siku Atuju amekuja hapa na rafiki yake. Yule rafiki yake akadai kwamba kuna dili la kuweka mnara wa simu katika huu mtaa. Na hilo dili lilikuwa limwangukie huyo mzee hapo pembeni. Sasa mwisho wa siku dili limetiki kwa mama hapa, na walidai mnara wenyewe wanataka kusimamisha hapo katikati ya uwanja. Akamwambia mama atoe milioni 20 ya kwenda kuwapoza mabosi ili waje mwekee mnara. Na kila mwisho wa mwaka anakuwa anapata bonus ya milioni ngapi vile?
Milioni 50.
Milioni 50. Kachukua milioni 20 kawapatia. Mwisho wa siku mshikaji kaingia mitini mpaka leo na mnara wenyewe hatujauona. Na Atuju mwenyewe hayupo. Maana yake Atuju ndo kaja naye hapa. Bila Atuju sisi tusingemfahamu huyo mshikaji. Na mbaya zaidi hizo milioni 20 mwenyewe bibi mkubwa kakopa. Kwa hiyo madeni plus kutapeliwa kichanganya ndio linalomfanya kuwa katika hali hii unayomuona. Wewe mwenyewe si umemzoea hakuwagi katika hali hii.
Mimi nashangaa, ndio maana lazima tu awe hivyo. Yaani mshini kakopa. Mimi nishangaa hivi Mwanaisha sio kawaida yake hii, maana sasa hivi tayari kashakiwasha.
Yaani bila Atuju sisi tusingemfahamu huyo mshikaji. Maana yake Atuju ndo kaja naye hapa, sisi ndo tumemfahamu kupitia Atuju.
Na huyo jamaa yani kwa hiyo katapeliwa yani kiufupi yani. Da, kwa hiyo jamaa hata jina hamumjui.
Anaitwa Masu. Nini?
Masu. Nyie mshaingia mkenge tayari.
Wewe unamaanisha nini?
Hiyo 3 kwa 2, 2 kwa 2, 2 kwa 2. Tayari hapo ishatapeliwa.
Wewe unajua anapokaa?
Mimi sipajui, lakini huyo jamaa ndo mchezo wake huko kutapeli watu, ndo mchezo wake. Na tayari hapo shampa hela ya kiwanja. Shampa hela ya kiwanja na sasa hivi daa hii kumpata sijui.
Wewe anapokaa upajui kabisa hata kwa kuulizia.
Yaani sipajui. Ila jamani tapeli hatari.
Sasa mwanangu, mimi naona hapo sasa hivi uko na begi. Mimi najua kabisa unataka kuondoka. Huyu mwanangu, ujue nyinyi ndio watoto wangu mliobaki. Naomba usiondoke, unisaidie kunitafutia tu huyu Masu. Wewe ndio mtoto wangu wa kiume.
Jua mama, tatizo sio kuondoka. Ila tatizo mauzauza.
Kwani wewe siku mbili hizi umeona mauzauza yoyote hapa ndani?
Siku hizi kwa sijaona. Ila ndio hivyo mimi mauzauza yananichanganya.
Mimi naomba nikuahidi kitu mwanangu. Naomba usiondoke, ubaki. Nimebaki wawili tu, Atuju kashanitapeli kakimbia. Amebaki Kendi peke yake. Na wewe ndio mtoto wa kiume, sina mtoto humu ndani. Mimi nakuahidi hautaona mauzauza aina yoyote. Yaani utaishi kwa amani kabisa. Ila tu naomba kitu kimoja. Punguza basi na wewe uache kuvuta hata hiyo bangi. Acha kuvuta bangi ili uishi kwa amani mwanangu. Wewe ndo mtoto wangu wa kiume. Acha kuvuta bangi au utaona mauzauza yote.
Mimi nimekuelewa. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa free.
Yaani utakuwa yani hamna chochote kitakachokukuta. Baki hapa unisaidie tu kumtafuta huyo tapeli.
Mimi nakuahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe, nikimuona nitakufikishia taarifa. Nikimuona, ila la kumuona tayari kashapiga tukio lake hapo.
Kwa hiyo mama, ile mazoezi ulikuwa unayafanya kweli?
Bwana ameisha.
Alafu nao atakufua makaburi tu.
Ila huyu Masu huyu nikimpata, yaani haina haja ya kutoa ripoti polisi wala nini. Yaani mchukue mlete tumuingizie hapa kimya kimya. Yaani naanza kumkatakata na mkatakata na mkatakata vipande vipande. Nachukua sufuria kubwa nalichemsha. Yaani zile nyama zake zile nazinywa supu. Yaani nakula macho yake yale. Yaani natoboa toboa, yaani natoa toa macho yale naiweka kwa sufuria ndogo. Yaani nachemsha inakuwa supu moja matata sana. Yaani naamnywa supu. Haina haja ya kutoa ripoti polisi. Yaani ndio nakuja kumalizana naye hapa hapa ndani.
Ah, mama huo zombi huo.
Hawezi kunitapeli mimi. Yaani yule, yaani mwanangu baki tu unisaidie kumtafuta. Yaani namnywa supu mwenyewe.
Kwa hiyo mama, zile hizo milioni 20 zimeukata mdomo. Sasa hivi chongi chongi ngenga.
Acha tu mwanangu, madunia ni mengi sana.
Na jamaa kajua kupiga kitu kizito cha kwanza cha kichwa, alafu kikubwa. Kakupiga.
Unaona ulitafuta eh?
Mama, mimi nilikuwa nakutania tu na wewe utaniwi. Mimi nitajitahidi lakini ila kuacha bangi kipengele.
Sasa mwanangu, umesema unaenda mtaani kwako kuchukua vitu. Sasa inakuwaje kimya, alafu utokee wala nini, yani unajichukuliaje?
Oh, mwanangu pale mtaani ametokea majanga, Bi Mwanaisha katapeliwa na nani we Masu.
Ah?
Ah?
Masudi tena?
Oye, hebu acha masiala. Huyu Masu huyu ambaye tapeli. Oa.
Kamtapeli mwanangu milioni 20 mwanangu. Kaondoka nazo. So umeona jamaa sasa hivi haonekani mtaani.
Kwa mwanangu wewe useme pointi yako ambayo uliofikia ni pointi ipi labda?
Hapo yani hapo hamna penzi sasa pale mimi sasa hivi naishi kibosi.
Ah?
Yaani hapo muhimu yeye tu apatikane nini? Sasa mimi pale sasa hivi Mwanaisha mdomo sasa hivi nani akapoa. Unajua akapoa?
Sema unajua nini? Masu anazingua. Hizi tikeli anazoleta mtaani anazingua. Unajua hata juzi kwenye pia nimesikia kesi huko mtaani kuhusu yeye Masu. Oa, sikilizeni. Mimi nikimpata Masu nikimuona sehemu yote na kupanga. Anazingua Masu. Amini nachokupanga. Oa, Masu anazingua.
Lakini mimi naona iko sawa. Unajua kwa nini? Yule mkubwa alikuwa amezidi sana mdomo. Maana tunaona mwanangu sasa hivi ameshaanza kutoka ile kidali. Kibosi sasa hivi namuona.
Ah.
Au vipi mwanangu?
Sasa hivi pale mwanangu mimi naishi utawala, unajua pale.
Kwa hiyo nataka kuniambia sasa hivi hata mauzauza hamna.
Sasa mauzauza hamna, sasa hivi naishi kibosi kabisa pale.
Waache mimi.
Nimesahau shida zote za mauzauza.
Kwa hiyo usiniambie. Kwa hiyo naweza nikaja na bangi zangu ganji nini nikavuta pale.
Afu wewe unataka kuniponza. Wewe bangi ili anirudie, wewe utakuwepo muda huo mimi nateseka.
Baridi.
Muda nao mimi yenyewe hampo.
Ah. Mwanangu wewe unataka kutukataa leo?
Wewe kwanza sasa hivi bangi maskani, sasa hivi kimya kimya, maana na mambo yangu nayafuatilia, natakiwa niyapate kwanza ndio kila kitu kiwe good. Wewe kuniponza.
Au ukitaka hivyo kama vipi? Tujue kabisa muda fulani kukutana kijiweni. Amini.
Bali sasa simu unayo mwanangu, unayo simu unayo. Wewe simu unayo mwanangu.
Siku nayo uhakika.
Sasa unanicheki tu na wewe unanicheki mimi si utaona kuja. Mimi ngoja kwanza mteja wanangu.
Baridi yana noma.
Leo noma mwanangu.
Ile wazo mimi naona ni nzuri. Kwa sababu hata kama tukikataa pesa ya kumlipa huyu mtu tunaitoa wapi?
Tatizo mwanangu kukopa tena. Yaani mpaka naogopa.
Mama usiogope. Kwa sababu ushasikia ni taasisi, yani ni watu ambao mikopo yao ni salama. Sio kama hawa watu wengine. Kwa sababu gani? Huyu anakudai pesa yake yote, si ndio? Huku unakuwa unalipa kidogo kidogo. Sasa unaenda unachukua ile pesa unampa huyu yote kama ilivyo. Alafu hata kama ni kidogo kidogo unapeleka. Hawakupigii kelele, hawakufati, hawakufanyeje. Na mikopo yao ni salama kama nilivyokuelekeza. Kwa sababu nimekaa nimwangalia ni unalipa kwa awamu. Mama wewe, mimi sidhani kama 30,000 itakushinda. Tunalipa hapa kodi kila siku, 30,000 itakushinda kwenda kupeleka kule kila mwezi.
Yaani mwanangu siwezi kushinda. Yaani kama inaniingia hivi, ina maana nikishaenda, yaani ukishanifanyia mpango wote, tukipata hela kule namlipa yule anonidai yote milioni 20 yake.
Yaani yule unamlipa hela yake yote. Pap.
Alafu mimi naanza huku, ina maana tunaenda tu kulipa kidogo kidogo mpaka deni litakapoisha.
Huku tunakuwa tunapeleka kidogo kidogo. Ili mradi tu isipite siku na wakati ule ambao umeambiwa kurejesha pesa yao.
Nitakuwa angalau nakaona nafuu kidogo, maana na hali ni mbaya.
Hicho ndio ninachowapendea wale. Na riba yake ni nafuu. Alafu cha mwisho, hati ya nyumba hujamkabidhi Masu kweli siku ile?
Hapana, nilitoa fotokopi.
Hapo sawa. Kwa sababu unapo kule unakoenda kuchukua mkopo lazima uweke kitu ambacho wewe baadaye kitakudhamini endapo utakuwa na changamoto ya kurudisha pesa yao. Si unanielewa? Lakini kwa wewe sidhani kama utashindwa.
Yaani mwanangu sasa hivi, yaani wewe sasa ndio ninakutegemea, nahitaji sana msaada wako.
Na hata kama ukihitaji mdhamini, nipo. Sina shida yoyote.
Nashukuru mwanangu.
Kama sijui unanielewa vizuri.
Yaani mwanangu, Mungu akujalie. Mimi naomba tu twende, nimekuelewa. Twende tu nikachukua hiyo hela, nikope, mimi nitatoa hati ili mradi tu nilipe deni angalau nipumue.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Hamna shida, kwa sababu mimi nimeongea na mtu amenielekeza na nimefuatilia, nimeona vizuri kuanzia ngazi zao za chini mpaka viongozi wa juu, watu wa pesa hiyo, nimekaa nao, nimeongea nao vizuri, na ndio maana nimekufikishia hapa. Kwa hiyo jambo limekamilika. Kiufupi package iko, wazungu wanasema full.
We twende tu, mimi nimeshakuelewa na kushukuru mwanangu kwa msaada wako.
Asante kwa kunielewa.
Oa. Kwani mwanangu mbona unataka kunilipa? Kwani mwanangu wewe unaona mimi nafanya biashara ya mapenzi hapa au vipi? Hizo dharau nataka kuzileta unajua hizo. Mimi sifanyi biashara ya mapenzi hapa. Wewe usiniletee hela yangu. Unajua mimi nitakufuata mtaani kwako hapo hapo nikuharibia mwanangu. Mimi nitakutoboa mwanangu, nitakutoboa mbisibisi wewe, yani wewe usichukulie poa kabisa. Unasikia? Fanya hivyo ndugu yangu bwana. Hela hiyo. Hata kama usiponilipa, hata kama wiki ijayo, sawa. Si lazima tusaidiane binadamu. Kwa hiyo usiwaze mwanangu, usiwaze. Kwa hiyo wiki ijayo utaniletea. Sawa, sawa. Poa basi. Kende.
Safi za kwako.
Zangu nzuri tu, karibu. Salama tu, karibu.
Asante.
Nikusaidie nini udugu wangu, shoga yangu eh?
Hivi una nini zile nyanya chungu? Unazo?
Nyanya chungu. Nyanya chungu zimeniishia.
Okay, viazi unawekaje?
Viazi fungu jelo.
Vya kutosha?
Vya kutosha.
Basi niwekee vya 500.
Vya jelo. Okay.
Niwekee vizuri.
Jali. Yeah.
Sasa hela yako nitakupa jioni.
Wewe usiwaze. Yaani hata usiponiletea sawa, family life. Kwa sababu ushakuwa tena mimi na wewe damu damu.
Hapana, usijali, wewe andika. Usije ukanitoboa na bisibisi bure na mimi.
Kumbe kasikia.
Yaani nimechoka hatari.
Haya sasa hapa safi. Wiki yako hiyo moja unapata mkopo. Huyo anayechonga mdomo huyo kama chuchunge huyo. Mdomo wake hapa.
Hivi una uhakika ndani ya wiki moja kweli nitakuwa nimeshaingiziwa hizo hela?
Ala. Yaani mpaka nimeamua kukudhamini usichukulie poa. Wiki hii wewe una pesa yako hapa.
Maana ndugu yangu yule ni anaongea, ana mdomo.
Basi tunakwambiaje? Mambo yote.
Dada, mimi nilichokifuata hapa ni pesa yangu tu. Sitaki jambo lingine lolote. Kwa sababu ulisema baada ya siku 3 ningekupa pesa milioni 20 ufanye biashara. Lakini mpaka bado unanizungusha. Lengo lako ni nini hasa dada? Nataka mimi nifungwe. Kwa nini nifanye vile dada yangu? Eh? Imekuwa shida ya kukopesha?
Naomba unisikilize. Naomba unipe ndani ya wiki hii, hata haiishi. Mimi nitakupatia hizo pesa.
Dada, hata kama yaani ukuacha, hata kama dada, nilikwambia pesa ya kampuni mimi nadaiwa, nasumbuliwa, simu yangu pokei, message zangu ujibu. Mimi nifanyeje? Uwema wangu unaniponza? Hapana bwana, hapana, hapana, hapana kabisa, haiwezekani hiki kitu.
Kaka samani, naomba unisikilize. Kweli unamdai huyu mama pesa, si ndio? Na ulimkopesha kwa moyo mmoja kutokana na shida aliyokuwepo.
Huyu dada yangu nilomkopesha wewe kuhusu kabisa. Wakati namkopesha wewe ukuwepo. Sasa usiingilie swala la ndugu. Haya ni mambo ya ndugu. Nakuomba tafadhali usiingilie. Na udi wako dada yangu naipata lini na naipata vipi?
Mimi nimeshafanya michakato yangu yote. Yaani hii wiki haiishi na kupatia hiyo pesa.
Dada, hiyo michakato uliyoifanya mimi hainihusu. Yaani sio michakato hainihusu. Mimi nahitaji ni pesa tu. Na leo kama hujui ni ugomvi kabisa kabisa. Nimetoka na waitu nakuja nataka pesa yangu. Nimedhamiria kwenye hili. Hata kama undugu unakufa na ufe dada. Yaani undugu ufe tu.
Ndio maana umekuja hapa hata bila salamu.
Yes, ni pesa, ni pesa, ni pesa. Nilikuwa zima kwa mapenzi yangu, ni dada yangu kufanya biashara, lakini imekuwa mateso kwangu.
Ndio umeshinda hata kunisalimia.
Nifungwe kwa ajili yako. Kwa manufaa yako. Dada, nikwambie kitu kimoja. Mimi naondoka. Ile nitakaporudi, nitarudi kivingine. Yaani nipo radhi ubaya huo ubaya tu. Yaani ninuke ubaya kwa familia nzima. Nachohitaji ni fedha yangu, naondoka, nitakaporudi narudi kivingine. Sito tuna maneno mengi kama haya. Mimi naondoka. Ila uliweke akilini ulizungumza. Pesa yangu dada. Undugu sio kitu kwenye fedha yangu. Mimi naondoka dada.